Karibu katika video ya leo na tutazungumzia setting ambazo ni muhimu sana kuziwasha kwenye simu yako, na kama ni mgeni subscribe kwa sababu haya ndo mambo yetu sisi. Moja kwa moja utaenda kwenye application ya setting na nitajitahidi nioneshe setting ambazo kila simu zinaweza zikapatikana kasoro wanangu wa iOS, ila kwa Android haijalishi ni simu gani, ni setting ambazo zinapatikana. Kwa hiyo utachoenda kukifanya ni utafungua application ya setting kama kawaida, haijalishi unatumia simu gani, as long as ni Android. Kwa kuwa tunataka tufanye namna ambayo wengi wanaweza kuifanya, utaenda kwenye search, uta search kitu kama hiki. Yani search ndani ya setting mule, search kitu kinaitwa build number. Hiki sio kitu kigeni. Na umeona kabisa hapo imeandika ipo kwenye about phone. Maana yake badala ya kusearch unaweza kaenda kwenye about phone ukakutana na neno build number. Ukaandika tu build unaleta. Utakutana na hii sehemu hapo imeandikwa build number. Utadonoa mara nyingi sana ambapo mpaka ikuletee kitu kama hiki ambapo watakwambia ingiza pattern. Utaingiza pattern kisha watakwambia you are now a developer. Utarudi kabisa mwanzoni mwa setting, utaenda kwenye system hapa chini. System hapo kunakuwa na language, gestures, time na backup. Inakuwaga chini kwenye setting huku. Ukiingia utakutana na setting moja imeongezeka ambayo inaitwa developer options. Huku kuna vitu ambavyo tushazungumzia, lakini leo nazungumzia vitu vingine tofauti. Kwa hiyo utaenda kutafuta vitu vifuatavyo, na huku ni vitu vya muhimu sana ambavyo sijawahi zungumzia kabisa na nilipanga nizungumzie hapa. Sasa utaenda huku down kabisa, down utakutana na neno imeandikwa show notification channel warnings, utaweka on. Ukiweka on hii inasaidia kitu kimoja kikubwa sana. Kila application itayotaka kukuchunguza, maanake kubeba taarifa zako na kuzituma sehemu, lazima ilete ujumbe kama alarm na kukuonyesha kuwa kuna application inataka ibe taarifa zako. Kwa hiyo wewe utagusa batani ya kukataa kuwa application hiyo isibebe chochote. Kwa hiyo ni moja ya setting ambayo unatakiwa uiwashe, itakusaidia kuto kuchunguzwa na application zozote kwenye simu yako. Usipoiwasha kikawaida, manake simu itakuwa inabeba taarifa kama wanangu wa mikopo, taarifa zinabebwa bila wewe kujua. Lakini ukiwasha ile pale, hakuna taarifa itakayobebwa bila wewe kupewa taarifa na kuruhusu. Okay? Hapa ni kitu ambacho kinaongeza speed ya simu na nishazungumzia, lakini ni assume kuwa sio wote wametazama video ya before. Utaweka animation 0.5 kila sehemu. Hii itasaidia kuongeza speed ya simu yako. Window animation scale and transition animation scale utaweka 0.5x. Itasaidia kuongeza speed kidogo kwenye animation na vitu kama hivyo. Simu itakuwa na haraka kiufupi. Sasa setting nyingine ambayo naona ni muhimu na sijawahi zungumzia, utaenda kwenye network and set and internet. Utakutana na kitu kinaitwa private DNS, au unaweza search pale kama kawaida private DNS. Wengine wanaweza kaandika tu DNS hapo. Utagusa neno private DNS provider hostname. Sehemu ya kuandika utaandika dns.adguard.com. Utaandika kama hivi. Utaona utakuta pako tupu kabisa, kisha wewe ndo utaandika dns.adguard.com. Ukiandika hivi itakusaidia simu yako kuchuja matangazo yote yanayosumbua. Maanake hautakuwa unakutana na matangazo sumbufu, na unagusa kitu hiki unakutana na tangazo, unagusa kitu hiki unakutana na tangazo. Kwa hiyo hii itasaidia sana, na hakikisha hajaandika couldn't connect kama mimi, inaandika dns.adguard.com kama hivi. Ikishaandika hivi maanake imeconnect kwenye hiyo DNS ambayo inachuja matangazo. Huwezi kukutana na matangazo sumbufu tena. Setting ya mwisho bana ni hii hapa ambayo ni ndogo, lakini nikagundua sio wengi wanaifahamu na sio wengi wanaizingatia. Nenda kwenye search, andika access point name au andika APN. Wengi tunaifahamu inaitwa APN au access point name. Hii hapa inapatikana kwenye network kule. Ukisearch na haijalishi iko wapi, lazima ipatikane. Ukishaingia kwenye access point name, utaenda chini hapa unakuonyesha access point name, kisha utafanya kitu kifuatacho cha muhimu sana. Kama unavyoona muda wote mimi natumia hii simu ipo kwenye 3G. Ni kwa sababu mtandao unazingua, kwa sababu hii simu ni 5G lakini mtandao hauko fresh. Kwenye APN utagusa hii alama ya jumlisha ili uongeze APN. Utaandika kwenye name, utaandika, ni rahisi sana kuandika Tigo kwa sababu Tigo iko stable kidogo. Kwenye APN utaandika internet. Hivi vitu viwili tu, haugusi kingine chochote. Kwenye name andika Tigo, haijalishi ni mtandao gani, kama ni Voda sijui Halotel, wewe andika Tigo. Alafu kwenye APN andika internet, kisha gusa doti tatu hizi juu huku, alafu gusa save. Ukisave itakuja hii ya chini kama unayoiona Tigo, kisha utaswitch. Kama hii line ninayotumia ni Halotel, maana ipo kwenye Halotel, lakini nitaweka hapa chini kwenye Tigo. Angalia network pale juu ni 3G kwa sababu ya network sio nzuri, lakini nikiswitch kwenye Tigo hapa ya chini, japo hii ninayotumia ni Halotel, lakini imeenda kwenye APN ya Tigo, imeenda kwenye Light 4G kwa sababu network inakuwa inajirefresh. Na umuhimu wa hivi vitu, Inakuwa network inajirefresh, inaanza upya na inaweza ikaanza kwa spidi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa nazo mbili na unaweza ukaswitch ukiona mtandao unazingua. Ni setting hizo tu kwa leo, na mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV.